Ibadallah, katika alama miongoni mwa alama za kutokubaliwa amali ya mja ni kuwa arudi katika yale aliyokuwa nayo, kusiwe na mabadiliko yoyote baada ya mwezi wa Ramadhani. Hii ni hatari. Fa in tawallaw fa'lam annama yuridu Allahu an yusibahum bi ba'd dhunubihim wa inna kathiran minan nasi la fasiqun. Allah subhanahu wa ta'ala sema fa in tawallaw, wakikengeuka na kuyawacha yale aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, fa'lam, basi jua, annama yuridu Allahu an yusibahum bi ba'd dhunubihim, ni kwa sababu ya maasiya na madhambi waliokuwa nayo Allah subhanahu wa ta'ala akawaadhibu kuwafanya wakengeuke na kuiwacha haki na usawa. Allah subhanahu wa ta'ala akiwaeleza wanafiki na sifa zao, walau aradu al-khuruj la a'addu lahu 'udda, lau kama wangelikuwa kweli wataka kutoka pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam jihadan fi sabilillah, wangejiandaa. Walakin, na hapa ndiyo kwenye maneno ya hatari sana, walakin kariha Allahum bi'athahum fathabbatahum wa qila qu'udu ma'al qa'idin. Ukijiona uko nyuma katika kufanya amal ni mvivu, ogopa haya maneno aliyozungumza Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin kariha Allahum bi'athahum, Allah alichukia wanafiki wasitoke pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam jihadan fi sabili, fathabbatahum, akawatia uzito, wakawa na sababu nyingi zisizokuwa na maana. Waqila qu'udu ma'al qa'idin, wakaambiwa kaeni pamoja na wale waliokaa na kubaki nyuma na kuacha jihad fi sabilillah. Ukijiona salatu aljamaa yanadiwa, adhana yaadhiniwa, iqama yakimiwa, uko nyumbani, chunga usije ukawa katika hawa. Kariha Allahum bi'athahum fathabbatahum wa qila qu'udu ma'al qa'idin. Ibadallah, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walijiogopea sana unafiki, pamoja na kuwa walikuwa ni watu wa ibada nyingi. Leo sisi na amali mbovu nyingi tulizo nazo tuko tayari kuwanyoshea ndugu zetu kuwa ni wanafiki, hali ya kuwa wao unayezungumza hayo pengine una alama nyingi katika alama za nifaq, wal iyadhu billah. Ibadallah, tuogopeni kurudi kule tulikotoka. Ikiwa ulikuwa ni mtu wa maasi, chunga. Kuna watu wamepanga tayari siku ya Eid washaweka senti za kununua marungi. Ikiwa ni katika hao, kumbuka haya maneno, kariha Allahum bi'athahum fathabbatahum wa qila qu'udu ma'al qa'idin. Haiwezekani yule ambaye ibada imefanya athari katika maisha yake arudi kule alikotoka katika maasi, haiwezekani. Hakuwa mkweli katika ibada zake. Ukijiona ni katika hao, umenuia kurudia katika maasi pindi utakapomaliza Ramadhani, jua vizuri kabisa ni alama ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hajakubali amali zako. Na ukijiona baada ya Ramadhani wazidi kupupia katika amal, baada ya Ramadhani ukafunga sita, kwa mfano ukaingia katika kufunga Jumatatu na Alhamisi, salatul jamaa ukawa hukosi, faabshir ya akhi, hiyo ni bishara njema. Huenda ikawa Allah subhanahu wa ta'ala amekukubalia amali zako, na kesho utapata malipo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.